Pia leo ni kumbukumbu ya miaka 10 ya Flora Mkanula, Flora Frowin Mkanula. Alifariki akiwa mwanafunzi wa St. Joseph Cathedral Millennium High School. Kwa hivi matoleo, naona ameleta matoleo wanafunzi pamoja na familia ya marehemu. Basi kwa kumbukumbu hiyo, kwa sababu hawa ni wanafamilia wetu, ni wanajumuiya yetu. Kwa hiyo kumbukumbu hiyo ya miaka hiyo 10 ni kumbukumbu ya kanisa la Mtakatifu Yosefu. Nakumbuka wakati huo nilikuwa hapa na nilishiriki yale mazishi pamoja na marehemu Padi Saba. Padi Saba leo kumbukumbu ya miaka 2 alimzika Flora ambaye miaka 10 leo. Basi kwa sababu hiyo niwaombe wanakwaya, mkitoka hapa basi tukasali kidogo kidogo kwa niaba ya kanisa zima pale kwenye ukumbi wa parokia. Sidhani kama tutahitaji zaidi ya dakika 3, lakini zitaongezeka kwa sababu mtaanza kidogo kule nje kuzunguka zunguka, lakini mimi nahitaji 3 kuwa na nyinyi kwa pamoja na wazazi au ndugu wa mpendwa wetu marehemu Flora. Raha ya milele umpe Bwana. Roho ya marehemu Flora ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Bwana awe na Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru pia kwani wewe mwenyewe ulipenda Flora awe sehemu ya jamii ya waamini, akidhihirisha uwepo wako katika maisha yake na kati ya wanafunzi wenzake, katika familia na jumuiya nzima ya Kikristo. Na kwa mapenzi yako vivyo hivyo umependa arudi kwake akiwa bado kijana. Basi kama vile unavyompokea katika ujana wake, umtakatifuze katika utukufu wako. Umjalie afurahi pamoja na malaika na watakatifu huko mbinguni. Tunakuomba ya Mungu Mwenyezi, unapompokea kwako mpendwa wetu Flora, ujalie familia na sisi sote moyo wa shukrani kukushukuru na kukutukuza wewe kwa kila jambo. Utudumishe katika umoja, kiamini uko pakati yetu na uko mbinguni utakuwa baba yetu milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuwaombe watakatifu kwa ajili ya utakatifu wa Flora. Enyi watakatifu, Haya, tuketi, mmoja aongoze MC.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa yote tuweza kufika hapa tena tukiwa na afya njema kwa mwaka mwingine tena, tukimkumbuka mpendwa wetu kama familia ya St. Joseph na familia ya Mkanula. Pia namshukuru Father kwa kutuendesha misa, imeenda vizuri na ndugu na jamaa wote wamejumuika nasi. Basi kwa wale wanafunzi wageni, nafikiri imekuwa tukio lao wengine kwa mara ya kwanza, ya pili, lakini nafikiri historia nzima mmeipata kutokana na dada yenu Flora katika shule ya St. Joseph. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuishi maisha yale ambayo aliyaishi hapa shuleni kwa kuweza kufikia hatua kama hii ya kutukutanisha kila mwaka kwa sababu ya kumbuka. Baada ya kusema hayo, napenda tena kutoa shukrani kwa St. Joseph kwa kuzidi kuenzi hii siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi sasa niombe Mzee Mkanula wa wanafunzi, nyie mshike kisu cha kukata keki. Si mnajua mnakataga keki birthday. Leo ni birthday ya Saidi.
Mama, shike bega. Shike bega. Wewe nenda kule. Nyie nendeni kule. Wewe nenda kule. Shike bega yule. Angalieni ma MC, alafu mtakuwa mnatumia sote wetu wanajaa hivi. Sasa picha inakuwa inaonekana. Shike bega. Haya. Mkono huu wako ambao hujashika kitu uweke hivi. Haya, nyanyueni juu mkate. Nyanyueni juu, yani juu bado mpaka mimi nimeshusha juu, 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 mbona veni? Juu, juu. Haya, moja. Sasa moja mnashusha kidogo. Mbili, moja. Moja, mbili, mbili, moja, tatu. Basi jamani, sasa hii sio rasmi.
Sina cha kumpa, namshukuru kwa hichi kidogo.
Kwa kuwa nami nashukuru, lakini kwa kuwa sijaja na bodyguard inabidi nitafute bodyguard mwaminifu.